Matokeo yale niliyapokea vizuri, na sio KMC tu, hata Simba tumemsubiri. Kwa hiyo sisi tulishawahi kumpiga 5-1. Hii kwa sababu ni mzunguko wa pili, tumewaahidi wote akiwemo Simba, Azam, wote wapigwe tu mfumo ule wa magoli mengi mengi tu. JKT kwanza ile ni timu kubwa, japo wengi wanasema kwamba ni timu ya kawaida, lakini JKT ni timu kubwa ambayo hata kama ikikutana na Simba hawezi akaenda na magoli yani 100% kwamba JKT atampiga hata moja wala mawili. Lakini JKT ile ni mchezo tu kama unavyojua, kuna kushinda, kuna draw na kuna kupigwa. Na ndio maana mchezaji mmoja ukimwangalia ile mechi ya JKT, kuna mchezaji kwa anaitwa Nangu. Nangu kama yule ukimwangalia kwenye mchezo wake alicheza vizuri sana na alijitahidi. Kwa hiyo mbali na kuwa mwananchi pamoja, ukija kwa JKT pale, ile ni timu kubwa. Ukweli tu ni kwamba JKT anaweza akacheza na timu yoyote na wala hata Simba simpige JKT. Unajua kutoka kwa kocha huyu Saidi Lemoveki huyu na huyu mwingine aliyeingia, kilichoongezeka ni performance tu ambayo naona huyu kocha mzuri kwa sababu anachezesha na kila mchezaji. Nilimuona jana Mwamnyeto amecheza, nikamuona pale akamcheza, akaja akacheza na wamecheza tu wachezaji wengi tofauti tofauti ukizingatia na kocha aliyetoka. Yeah, na ndio maana tumefuata magoli mengi, tumepiga 6, tumesubiri nyingine tuipige kama 4. 100% ushindi tumeusubiri pale Simba. Wanamaanisha dabi? Yeah. Sisi kwanza yani tuseme sisi ni wazee. Sasa kwa sababu unajua Simba wanasema Yanga ni wazee, Yanga ni wazee, Yanga ni wazee. Lakini siku zote mtoto afuge ng'ombe, lazima mzee achukue ng'ombe yake pale pale. Siku hiyo ikifika mzee anachukua ng'ombe yake. Kwa hiyo uhakika upo wa kuchukua ng'ombe zetu. Yani tuseme tu kama Simba tumewachia kama watoto na tuwapeleka kwamba pelekeni malishoni. Ila muda ukifika ona lazima mkabidhi wakubwa tu tuendelee kileleni tu tupiga yote tu kwa ujumla.
Una neno gani sasa kwa mashabiki wa Young African wenzako ambao wako maeneo tofauti tofauti ambao wanakutazama?
Ninachowaambia wala wasisononeke kwa pointi moja, kwa sababu mpaka dakika hii tunavyozungumza tuko kileleni. Kuna na mechi nyingine ambayo haijamfanikisha kwenda kileleni. Sasa anaweza kaangukia juu akapigwa au akatoa draw. Ameisha. Tunamsubiria dabi. Tukimtolea hata draw ameisha. Tukimpiga moja, kwanza hatuna mpango wa kumpiga moja. Ni matano tu kwenda mbele kama KMC alivyopigwa 6 jana. Na ndio maana nimekwambia kwamba nimesema kwamba Simba anapozungumzia kukutana na Dodoma Jiji anaweza kaipiga. Nina 100% kwamba Simba kumfunga Dodoma Jiji anamfunga. Ila mimi nina 100% kumpita Simba kwenye point kwenye mechi ya dabi. Hilo ndio nilionalo. Hata kama Simba atapiga zote hizo zilizobaki, lakini sio Yanga. Na sisi tuna mwendelezo wa magoli 6 5. Tukipiga machache tu hayo ambayo tunaenda tunahuzulika ni mawili. Shirikisho hiyo, unajua ligi ya Bongo hii. Ligi ya Bongo wachezaji hata tofauti tofauti kwenye timu zingine zingine huwa wanajua wamkabe nani wameache nani. Kama siku ile walivyompelekea pressure Chasambi, akaona kimbilia kichwa kidogo kule, kama anakimbilia kwa wanamgambo huku, akajikuta anapoteza thamani. Kwa hiyo shirikisho kule ile haitushitui kwa sababu hata sisi tulishawahi kucheza hata fainali. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaweza sisi na wala tushirikishwe na vya shirikisho, hatutishwi, tunawasubiri. Kwanza uzuri wao wenyewe wana mechi mbili.